Tatizo la huyu kijana anaitwa Isaya liwe lako. Tatizo la Toru liwe lako. Kuteteana, kulindana, kufuatiliana, kusaidiana. Tusipojifunza kuishi hivyo kwa lazima tutaangamia mmoja mmoja kama wajinga. Ndicho anachosema. Tuege mtu mmoja akikamatwa hapa, misirali nzima imekamatwa. Bila nyie Jumaidi alikuwa amekufa. Uongo kweli? Nasema uongo? Bila Sirari kutoka kwa wingi na bodaboda kufukuzia watekaji wakaishia kumpeleka kituo cha polisi, leo Jumaidi asingekuwepo. Kama tungefanya hivyo kwa Toru, Toru angekuwepo. Kama tungefanya kwa Sinda Geteba, Sinda angekuwepo. Sisemi Sinda kwa sababu mimi Sinda alikuwa binamu yangu na ni binamu yangu, lakini penyuma manyiriga mimi Sinda alikuwa ananipinga kwa nguvu zote na alikuwa anaumiza mpaka watu wa Chadema. Uongo kweli? Lakini mimi sijawahi kutaka duniani hapa hata adui yangu apotee. Hebu jiulize familia yake, watoto wake. Angalia huyu binti hapa anajiuliza, mume wangu yuko wapi? Atarudi? Amekufa? Fikiria hiyo anguish, fikiria hiyo anguish, fikiria huo uchungu kwamba wewe kijana ambaye ni askari unafanya kazi yako hapa, ukienda nyumbani usimkute mke wako na hujui ameenda wapi, inakuwaje? Uhuni. Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe? Afunguliwe kesi, familia yake imanyige tata morali anakosa alilofanya. Watu 24. Sinda Samson Geteba alitekwa tarehe 6 mwezi wa 8. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 amekamilisha mwaka mzima tangu siku alipochukuliwa. Mama yake amekufa, amepata shida, akapata pressure, akafa. Familia yake imenyanyaswa, polisi wanaenda kuvamia pale kwao. Kwa nini? Siza Keheta amechukuliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka mmoja na siku kadhaa. Anthony Mseti alikuwa na Siza tarehe 25 mwezi wa 7. Nyangoko Skonstraus walikuwa wanamuita Nyangoko Kina tarehe 15 mwezi wa 6, mwaka mmoja na miezi miwili. Musa Juma Burule tarehe 23 mwezi wa 3 Toro, mwaka mmoja na miezi mitano. Daniel Chonchorio tarehe 26 mwezi wa 4 2024, miaka miwili sasa. Simon Waitara Sabai tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Moroga Gati Wankwi tarehe 8 mwezi wa 12 2024. Joseph Mtiba 10. Simon Mogore Kemanga tarehe 9 mwezi wa 5 2025, mwaka mmoja na miezi mitatu. Gimase Joseph Gimase tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Joseph Mwita Chacha tarehe 3 mwezi wa 10 2024, miaka miwili. Isaya William Ouma tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Marwa Chacha Timas 15 hii. Jamhuri Swagi Marwa namba 16. Werema Gisiri Werema tarehe 1 mwezi wa 2 2025. Richard Kayanda Tongoli, Wilson Tongoli Nyang'anyi William Ibrahim Peter Matiko Maro, tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Mliba Magau, tena huyu alikuwa mwenyekiti wa kijiji wa CCM kule Itilyo. Sylvester Nyangi Nyeimaga naye alikamatwa Itilyo. Watu 25 kutoka kwenye eneo moja tu la wilaya yenye wakazi wasiozidi 200,000. Watu 25. Nchi kama ya Israeli, mtu wake mmoja akiuawa, nchi inaingia vitani. Nchi inaingia wapi? Au akitekwa, jeshi linatolewa kutafuta huyo mtu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna haki kubwa duniani zaidi ya haki ya kuishi. Haki namba moja ya raia ni kuishi. Bila maisha, ibintu bindi bino byonse havina maana. Mtu hawezi kuja, baba askofu anakuambia anajenga barabara, alafu anateka watu. Hizo barabara anajengea nini? Ni askari. Barabara ambazo utawala wenu unasema unajenga, mnajengea miti au mnajengea ng'ombe watembee hapo? Barabara ni kwa ajili ya nini? Mnapokuja hapa kuongea ujinga, si tunaleta maji. Unaleta maji kwa ajili ya nini? Bila hao watu wote wakifa, mtaleta maji ili mfanyeje? Mfanyie nini? Kama watu wote eventually watatekwa. Watu wakitekwa, maji yatafanya nini? Mnasema mnanunua ambulance au mnajenga hospitali. Mnajenga hospitali kwa ajili ya mbwa au kwa ajili ya binadamu? Kama mnajenga hospitali kwa ajili ya binadamu, lazima kwanza binadamu awepo, ndio hospitali iwepo. Sikilizeni watu wa Sirari, kitu chochote unachokiona duniani kipo kwa ajili ya binadamu. Nyumba unayojenga wewe sio kwa ajili ya nyumba, nyumba ni kwa ajili yako. Narudia, nyumba haiwezi kuwa wewe kwa ajili ya nyumba, nyumba ipo kwa ajili yako. Nyumba inajengwa ili binadamu asipate baridi. Uongo kweli? Ili kukinge na baridi. Kwa hiyo nyumba haiwezi kuwa bora kuliko binadamu. Huwezi kuwa kiongozi bila watu. Utaongoza nini? Utaongoza mawe? Labda uwe kiongozi wa mawe, au uwe kiongozi wa mijusi, au uwe kiongozi wa ng'ombe. Kama unakuwa kiongozi wa binadamu, watu wako wanapotekwa, hiyo ndio kitu cha kupigania mpaka hata kwa gharama yoyote. Tuna watu wanaitwa wabunge wanatoka Tarime. Hii ni hoja na qualify kuwa hoja binafsi bungeni, kuuliza watu wangu wako wapi. Lakini watu wa binafsi na serikali yao inayoteka watu hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu, hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu. Binadamu bila bantu, bila binadamu, wewe kiongozi unayejiita kiongozi wa wananchi, unakuja na program unasema sijui dira 2050, dira 2050. Dira ya nini? Watu wanapotea. RCO, ofisi yako ni kwa ajili ya uchunguzi. Waambie watu wa Tarime, hawa watu wako wapi? Mmefikia wapi na uchunguzi wenu kuhusu watu waliopotea hapa Tarime? Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Na nataka niwaambie watu wa Sirari, na nataka niwaambie Watanzania wote mnaonisikiliza, mpigania haki wa watu weusi kule Marekani anaitwa Frederick Douglass alisema hivi, Power concedes nothing without a demand. It never will, it never did. Narudia, power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Maana yake ni nini? Mamlaka haijawahi kuachia kitu bila kushinikizwa. Haijawahi kutokea na haitakaa itatokea. Tutaandaa wananchi kushinikiza mpaka mamlaka zitusikilize na zituambie ndugu zetu wako wapi, nani aliyehusika kuwateka na kuwaua. Hilo tutalifanya. Kama kudai ndugu zetu mtasema ni uchochezi, na mseme. Na mseme. Inakuwaje? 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 Sindaremu kiboke ng'ombe sirari ya nobel. Inakuwaje? Alafu naambiwa huyu mjinga ambaye alihisi ndo mondo anatembea hapa mshenzi kabisa. Wewe unasema nini wewe mwanamke mjinga kabisa? Wewe si ndio ulichukua kiti cha Sinda hapa ambacho yeye ndio alikuwa amechaguliwa, sio? Nani aliyemchagua huyu binti hapa? Kuna mtu aliyemchagua hapa? Na watu walivyo wanafiki, hata bara bakagende na Sinda baramwine baramwimena mena hawawezi hata kuandika kwenye Facebook yao tu kwamba Sinda yuko wapi. Bara bakarule nyuma Sinda no ikara bosi bosi bareyi biratu. Hata kwa Facebook yae wanaogopa kuandika. Uongo kweli? Kwani unataka kuwa kwa ajili ya rafiki yako utakufa kwa ajili ya nini? Na kuandika tu kwenye Facebook unaogopa nini? Kudai ndugu yako, kudai ukweli ujulikane. Kama hawa watu hawapo wamekufa, warudishieni ndugu zao mili, wazike, misiba ishe. Kwa manyeiga huyu ndugu yetu amekufa, kwa sababu kila mtu atakufa. Ndio maana sisi watu wengine tunatembea hapa tunasema ukweli. Sasa wanatutishia, wanatufatafata, wanasema si watatufanya nini? Hakuna mtu atakayepaa kwenda mbinguni. Na mimi kila siku ninamwambia Samia, kila siku ninamwambia, speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Kioruba, unaendesha gari kwenda wapi? Lakini umeangalia Isibania, alafu unaongeza mwendo, huendi njia sahihi, unazidi kupotea zaidi. Kwa hiyo kama umejua umepotea njia, simamisha gari, ulizia njia ya kule unakokwenda, elekea njia sahihi. Watanzania hawatakubali kuwa watumwa wa mtu tena. Hivi vitisho wanavyofanya, walisema wanamkamata Tundu Lissu, Chadema itakufa. Imekufa sasa. Na hapa hero moro ambao hawajawahi kuona duniani hapa. Sasa nasikia wanapanga panga, ndio naona na huyu kijana anasema kamata Heche, kwa sababu moto ni mkali jikoni. Uongo kweli? Wao wenyewe kwa wenyewe wanavurugana, sio? Yuda anasema tunataka katiba. Si mmemsikia Yuda? Amesema tunataka nini? Mle ndani mambo yamefarakana, mambo yamefanya nini? Kuna ruga gongana. Baba Askofu anajua utawala uliofitinika. Biblia inasema utawala uliofitinika hauwezi kusimama. Uongo kweli? Hauwezi kusimama. Sasa wanakurupuka, kila wanachoshika tukawateke no hakiendi, tushike hiki hakiendi. Sisi msimamo wetu, na tumesema, tumemwambia Samia, tumemwambia jambo tunalohitaji la kwanza, Tunataka Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe nje. Lissu awe nje. Lissu awe nje. Dunia inajua na sisi tunajua kwamba Lissu anaonewa. Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe nje. Cha pili, tunataka mediator. Mediator ni msuluhishi wa kimataifa. Aje hapa asuluhishe matatizo haya. Wao wakae huku na sisi tukae huku, tutoe nyaraka za mambo yote na watu waliohusika kuua watu, kuteka watu wawajibishwe. Tuandike katiba mpya, tuandike, tuanze upya. Watu ambao ndugu zao wameuawa kwa kupigwa risasi tarehe 29 na 30 wapewe fidia, watoto wao wasomeshwe. Tuanze upya, tuanze upya. Vinginevyo kukaa na vikaragosi ambao hawana watu, mnajidanganya kwamba mnaweza kuitenga CHADEMA, mnarudia yale mliyofanya tarehe 29 na mambo haya hayataweza kusuluhishika. Sirali, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tunataka katiba mpya. Tunataka nini? Haya mambo haya, nyie mko jirani na Kenya hapa, mmeona jinsi katiba inavyoweza kutengeneza mambo. Kenya yo anyon tukikirikira kintu. Uongo kweli? Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Kenya haina dhahabu kama sisi. Sisi ni nchi pekee yenye Tanzanite. Kenya haina Tanzanite. Sisi ni nchi pekee yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Kenya haina. Sisi ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika. Kenya haina. Sisi ni nchi ambayo tumeungana na Kenya kwenye ziwa Victoria, lakini kipande kikubwa kiko wapi? Sisi ni nchi ambayo tuna mbuga ambazo ziko kwenye maajabu saba ya dunia, Ngorongoro Crater na Serengeti. Ukichukua mbuga za wanyama za Tanzania, ukichukua Selous, ukichukua Ngorongoro, ukichukua Serengeti, ukichukua Manyara, ukichukua Katavi, ukichukua Mikumi, ukizichanganya pamoja, mbuga zetu za wanyama zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda, Burundi combined together na Uganda. Yaani mbuga za wanyama za Tanzania zina ukubwa kuliko nchi tatu za Afrika Mashariki. Tunakuwaje leo, Baba Askofu, watoto wanatembea kwenda shuleni hawana viatu kwenye nchi tajiri namna hii? Kugira abantu baito bararara iko bila kura kwenye nchi ambayo sisi tulipaswa kuwa tunatoa misaada. Utawala umefitinika, utawala wa kijambazi unaolindwa na polisi wanaowinda watu wanaokemea maovu. Mnawinda wanaokemea maovu, mnalinda watu wanaoumiza nchi hii. Kila anayenyanyuka wanataka kumnyamazisha. Mimi nimekataa kunyamaza. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje Sirari? Nyie mnasemaje Sirari? Na pamanyeiga temakanya hara kieleweke iguseki kugamba. Kitaeleweka hapa? Nasema hivi, watu wangu wako hapa wanasema hamtanifanya chochote, haitaeleweka hapa, haitaeleweka. Uongo kweli? Sasa mimi sio mhalifu. Mimi ni kiongozi wa upinzani. Mimi ni kiongozi wa upinzani. Na msitegemee hata siku moja mimi nitasimama jukwani kumsifia Samia na serikali yake ambayo inafanya maovu. Anao watu wa kutosha kumsifia bana. Sawa sawa? Nyie praise and worship, timu za kuimba na kuabudu zipo za kutosha huko. Sisi wacha tufanye kazi yetu ya upinzani. Au tunakosea, Baba Askofu? Sisi tunafanya kazi ya upinzani wa kweli. Kazi ya upinzani sio upinzani wa kupakana mafuta kwenye mgongo wa chupa. Na tutaifanya. Takwimu yoyote watakayosoma wakidanganya, Tutasimama tutasema uongo. Uongo ni uongo. Au bwana, hebu askari niambie nitumie jina gani? Kama mtu ni mwizi, niseme nini sasa? Nimuite jina gani jingine? Mimi najua jina la mwizi ni hilo hilo moja, kwamba huyu ni mwizi. CAG akisema wanaiba. Sasa wanataka mimi nisemeje? Baba Askofu, yeke bakutunangami. Mtu mwizi tutasema ni nini? Na hawa watu sio kwamba wanatuibia sisi tu, wanawaibieni na nyie. Rafiki yangu Haji anakaribia kustaafu. Haji, hawa watu wanawaibieni na nyie. Hawa ni kama kupe. Kupe hana hii eti hii ng'ombe ni ya nyumbani nisinyonye damu. Anakunyonya na wewe. Amekutuma hapa kufanya kazi yake, anakupa kamshahara kiduchu. Hao wanaokuambia mpige Heche, mshahara wao ni kiasi gani? Mimi nimekuwa mbunge. Nimekuwa miaka mingapi? Nilipewa heshima na hao wananchi. Per diem ile tunahisi tunasema posho ya siku, posho asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, posho ya siku nilikuwa napokea 450,000 kwa siku moja. Sasa wengine wanaingia mle hawasemi. Yaani ukiona hata yule bubu amekaa mle anajizungusha kwenye kiti tu hivi, asiposema 450,000 imeingia. Kwa wewe ukiweka kidole hivi tayari hela inasoma kwenye account. Na mbunge akopwi. Nyie si mnakopwa baba. Ukitumwa hapa si nenda Musoma, si lete mhalifu, umekopwa. Unaambiwa andika si dokezo, si ni mbunge hana dokezo. Akichovya kidole tu message inaingia kwenye simu, 450 imeshaingia mheshimiwa. Sawa sawa. Wakati huo ilikuwa 450,000. Sasa hivi mbunge akiingia tu asubuhi mpaka jioni 800,000 kwenye akaunti. Kwa kama vile vikao vya miezi mitatu vile, kila siku 800,000. Mshahara wao zaidi ya milioni 18 ana kwa mwezi ba 18. Sawa sawa. Wakati ule sisi tulikuwa 14. Ilikuwa 10 na ngapi? 12 hivi na malipolipo mengine. Wabunge wana kitu watakwambia wakija hapa watakwambia ho, mshahara haufiki hata milioni 4. Uongo. Kuna kitu wanaita wamezigawagawa baba askofu. Wamefanya hivi, kuna kitu kinaitwa jimbo allowance. Hiyo haikatwi kodi. Pale wanaweka milioni 10 jimbo allowance. Kwamba hiyo ni fedha ya jimbo. Kwa hiyo haikatwi kodi. Alafu wanakupa kamshahara kama milioni 4. Hako kana katokato kodi, kanakuja kanabaki kama milioni 4 hivi na kitu. 3 na 2 na kitu wakati ule. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua kama 12 kwa mwezi. Kwa sasa hivi jimbo allowance inakuwa kubwa, alafu na hii nyingine 18. Sasa wewe bana askari unayetumwa hapa tena, ni sisi tumepiga piga kelele. Naona leo hata uniform wamewapa mpya mpya kidogo na viatu. Uongo kweli? Na viatu wamewapa, sio? Zamani askari anakuja hapa kiatu cha huku kingine havieleweki. Uongo kweli? Sasa mimi nisikilizeni. No, sirali, nisikilizeni. Peoples. Kwanza kitu kimoja mnapaswa kujua. Sisi kama Chadema au mimi sina ugomvi wowote na askari yoyote. Hawa watu hawa wakiwa trained vizuri, wasipotumiwa vibaya, na hawa watu wasipokuwepo, tutaumizana. Uongo kweli? Nasema uongo? Kwa hiyo ni watu wa muhimu kwenye jamii. Wasipokuwepo kulinda law and order, sema law and order, tutaumizana. Kwa sababu wewe wenye nguvu sasa watajanganya kila mtu asiye na nguvu kile anachokiona. Ona akasuba kaiye iga, alafu mimi nakatamani unkiri chinguru, mimi nakuzidi nguvu na kukwapua. Tuona hakuya. Uongo kweli? Ona akasimu ka iPhone 17, alafu nine na Tecno na kunyang'anya kwa sababu nakuzidi nguvu. Kwa hawa watu ni wa muhimu kabisa. Shida yangu na wao Ni kupokea maelekezo ambayo yako nje ya utaratibu wa kisheria. Hawa watu wanapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Police General Orders, PGO, ndiyo inamwambia wewe unafanyaje kazi. Sasa hebu angalie yule askari kwa mfano, anachukua gunia la mtu anarusha, hii iliyosambaa kwenye nani Bariadi, anarusha kwenye mtaro wa maji machafu. Umuntu umelima nini? Alizeti yako miezi mitatu, umesubiria, umevuna, umepalilia. Kama umevunja sheria, bwana askari, PGO namba ngapi nasema utupe mzigo mtaroni? Kwa nini hata msimkamate? Aya, maisha mzuia sasa, amesimama. Si mnasema alikuwa anapita mbele ya mwenge? Sasa mmeshamzuia. Sasa kuna sababu gani unachukua gunia lake unarusha kwenye mtaro na unachana unamwaga alizeti yake chini? Mwananchi ambaye ndiye mwajiri wako. Katiba ya nchi hii ibara ya 8 inasema mamlaka na madaraka yote ya nchi hii yanapaswa kutoka kwa wananchi. Sasa kama wewe unafanyia hivyo bosi wako, huyo ni bosi wako au huyo ni mtumwa wako? Kwa hiyo mazingira yaliyopo Tanzania, mahusiano yetu na serikali yamegeuka kuwa mahusiano ya mtumwa. Wananchi wamegeuza kuwa watumwa kwenye nchi yetu, watumwa dhidi ya watwana au dhidi ya slave masters. Wanajiona wao ni slave masters, wanajiona wao wana komandi mabunduki, wanaweza kuagiza chochote kikafanywa. Lazima tukatae mahusiano ya aina hii. Tunataka mahusiano kati ya mwananchi na serikali, a citizenry and government relationship, mahusiano kati ya mwananchi na serikali. Hapo serikali itakuheshimu, itajua hauna maji, itajua hauna ajira, itajua hauna. Leo nimemsikia Kitila Mkumbo anasema sisi hatutapokea mashinikizo yoyote kutoka serikalini, kutoka kwa wazungu, kwa sababu sasa hivi sisi bajeti yetu inajitegemea. Kitila Mkumbo, sisi sio wajinga bana, sisi sio hivi hivi. Bajeti ya nchi hii ni trilioni 62. Trilioni ngapi? Na hiyo inaitwa makisio ya makadirio ya mapato na matumizi. Hayo ni makisio. Bajeti yetu, baba askofu, sio full funded. Kuna bajeti zinaitwa funded budgets. Ukiandaa budget unajua kwamba nahitaji matumizi ya bilioni 10 na una bilioni 10 tayari. Sisi tunaandaa budget, tunakisia kwamba mwaka jana ndizi zilizozalishwa Sirari zilituletea shilingi milioni 2. Mwaka huu lazima wananchi watakuwa wameimprove, zitatuletea milioni 2,500,000. Kwa hiyo kwenye mpunga tulipata milioni 1.5, mwaka huu ni milioni 3. Watalii walikuja tulipata bilioni 2, mwaka huu watakuja bilioni 4. Ikitokea COVID imetokea kule, watalii hawajaja, imekula kweli. Imekula? Temanyire hanga mukuelewa kinongo sinacho. Wanaoelewa nyosha mkono tu. Mnanielewa vizuri? Sasa bajeti ya makisio ni bajeti hewa. Sema ni bajeti. Bajeti iliyokuwa na uhakika ni zile fedha zilizokuwa zinakuja za wazungu. Ndio maana mlikuwa mnasikiliza neti tumepewa kwa hisani ya nini? Niambieni nyewe wenyewe, kwa hisani ya nini? Dawa za ukimwi zilikuwa zinatolewa na nani? USAID, si ndio? Barabara ukienda Musoma vile vibarabara vizuri, kuacha hizi barabara zao takataka hizi. Ukiona hivi vibarabara takataka kanogotema igarami, unapiga teke pu uruture ibera. Unapiga teke rami, vumbi inasimama. Hiyo ni rami, ni takataka. Ndio maana pale Ramadi wanalima rami, kabla hawajamaliza kuweka rami, hata mkandarasi hajaondoka tayari imeshatoboka pale alipotoka. Hiyo ni rami. Ukienda kwenye miji yetu yoyote, ukiona rami nzuri imewekewa na mitaro imefunikwa, hiyo inaitwa USAID. Ni pesa ya msaada, Bwana Haji Marekani. Sasa serikali yenu inasema tunajitosheleza. Sasa twende hata kwenye hesabu za kawaida. Bajeti ya mwaka huu wametenga trilioni 62.
Makusanyo ambayo TRA wanatuambia kila mwezi wamesema wanakusanya trilioni 3. 3 mara 12 ni ngapi? 36. Si ndio? Kwa hiyo kwa TRA wanakusanya trilioni 36. Hapo kama wamekusanya zote, sio? Haya, 36. Bajeti nimewambia ni ngapi? 62. Hadi 36 toa 62 na baki ngapi? Ishirini ngapi? 26. Haya. Kuna mapato yanaitwa mapato yasiyokuwa ya kikodi. Ukijumlisha mapato yasiyokuwa ya kikodi ya mashirika ya umma, si nini, yaliyopata mirahaba, si mgawanyo nini nini, na yenyewe yanaongeza pale 15%. Kwa jumla bajeti ya Tanzania ukichukua makusanyo ya TRA ambayo ndio chanzo kikuu, ukachukua na mapato yasiyokuwa ya kikodi, magawio si nini, inakuwa 75%. 25% nyingine yote wanaenda kukopa, sio? Wanaenda kufanya nini? Sasa Tanzania iko hivi, mnakusanya trilioni 3, alafu makusanyo mnalipa deni ambalo huyu mama tangu aingie amekopa yeye peke yake trilioni 59. Tangu uhuru mpaka anaingia tulikuwa tumekopa trilioni 54. Yeye peke yake kwa miaka 6 trilioni 59. Ndio maana Ndugai alisema nchi hii itakuja kuuzwa, wakamuondoa kwenye uspika kwa nguvu na wakadanganya watu kwamba alijiuzuru. Amekopa trilioni 59. Sasa ukichukua deni la taifa ukalipa trilioni 1.5, ukachukua mishahara ya serikali karibia, ukitoa kwenye trilioni 3 ukatoa 1.5 inabaki ngapi? 1.5. Ukichukua mishahara ya waaskari, si walimu, si nini, si nini, unachukua bilioni 900 kwenye ile 1.5 inabaki ngapi? 600. Ukichukua kitu kinaitwa pesa za elimu bure, si nini, yaani wakaruchi una shilingi 10,000 alafu una matumizi ya laki. Baba nigagante birigo barabanchia. Mako barabanchi. Wibuliga no mona ndagori bidonge. Siniganguri chinyinyi. Amakarate gamohe. Siniganguri obose. Obarabanchi igo usindwa sio? Konko gota bali obosenti bora hano babarabanchi iga. Hakuna kitu. Ndio maana wewe Kitila Mkumbo, kama kweli mna fedha, kwa nini hamwajiri vijana waliomaliza elimu ya chuo wako mtaani? Sio? Kuna vijana wangapi ambao baba zao wamewasomesha wanaita gari nara ikubumu mwalimu, meshindwa kuwaajiri. Kama mna fedha, kwa nini muajiri? Vijana mliowaahidi wakaenda kujenga ikulu kule Dodoma wa JKT, mkawatumikisha wengine mpaka wameumwa migongo. Kwa nini hamwapi ajira? Kwa nini hamwapi ajira kama mna fedha? Kitila Mkumbo leo tuambia. Wewe profesa gani wewe? Watanzania wasio wajinga. Utawala umefitinika. Tunataka serikali ambayo tutaiongoza sisi, tuibadilishe na tubadilishe maisha yenu. Huwezi baba askofu, huwezi kuwa na serikali ambayo unaagiza mafuta ya kula kutoka nje, unaagiza ngano, unaagiza mahindi, unaagiza mchele, alafu watu wako wakaendelea. Tunataka serikali ambayo tutafufua kilimo. Vijana wetu tutawapa ardhi ya kulima, tutawapa matrekta kama alivyofanya Mwalimu. Wote mtakuwa viwandani, wewe utakuwa dereva wa trekta shambani, utakuwa na mshahara wa bilioni 1.5 2. Hamtakuwa mnahangaika na bodaboda, utakuwa unalima. Sisi tutakuwa nchi ambayo inazalisha, ina export, inasafirisha. Inakuwaje leo pale Nyanzaga Sengerema, mgodi wa Nyanzaga unakwenda kuwa mgodi namba 1 kwenye dunia hii kuzalisha dhahabu. Unashindwaje kutengeneza consortium ya watu wako? Serikali ikawapa mitaji, vijana wako wakachimba pale. Nyie mkichimba dhahabu, mkipata fedha, kijana wa Sirari umepata fedha, utakuja kujenga nyumba hapa. Ukijenga nyumba hapa, Utamwajiri huyu kijana fundi, huyu akipata hela atanunua mboga kwa huyu mama, huyu mama atamwagiza bodaboda amletee mboga, yule bodaboda atanunua kitanda kwako, wewe utaagiza ubao kwa yule, yule atanunua mafuta kwenye duka la mtu. Pesa itazunguka. Unapochukua fedha unakwenda kuagiza mafuta, unatoa ajira za watu wako ndani ya nchi, unapeleka nje ya nchi. Hawana ubongo. Tukiwaambia haya wanasema tuuawe. Tumekosa nini? Tumekosa nini hapa? Kusema kwamba nyie mmeshindwa kutengeneza ajira. Sisi tuna uwezo wa kuzalisha ajira kwenye madini, tuna uwezo wa kuzalisha ajira kwenye kilimo, tuna uwezo wa kuzalisha ajira kwenye viwanda. Nyie mmeshindwa, mnaagiza mpaka toothpick kutoka nje ya nchi. Ni miti hano gicho ye metege hano. Tukisema hivyo tumekosea nini? Mnakamata watu mnawabambikia kesi za ugaidi kuwanyamazisha. Ugaidi. Alafu nyie wenyewe mnasema wawekezaji tunawaita mje kuwekeza hapa. Nani atakuja kuwekeza kwenye nchi ambayo serikali yake yenyewe inatangaza kwamba kuna magaidi? Mnajenga viwanja vya mpira. Juzi nimewauliza, nyie mnawaambia watu waje AFCON, mnajenga viwanja vya mpira alafu mnatangaza kwamba kuna ugaidi. Nani atakuja kwenye nchi kuangalia sehemu ambayo kuna ugaidi? Nani atakuja kuangalia huo mpira hapo? Na nikaona mjinga mmoja anasema, oh, Heche anachafua nchi. Kati yangu mimi na nyie askari mnaobambikia watu kesi, nani anachafua nchi? Kati yangu mimi na DPP anayebambikia watu kesi za ugaidi, nani anachafua nchi? Speed. Speed is useless when you are lost. Samia, rudi soma ramani. Waombe wa Tanzania radhi kwa yale yalijitokeza. Futa mambo yote haya, mwachie Lissu, anza upya. Usisikie wanaokushangilia wanakuambia nenda, twende twende twende. Utakuja kugeuka. Wote hao waliokuwa na kushangilia watakuwa na kuzomea. Sisi tunaokuambia ukweli, sisi tuliojitolea, tunaosema ukweli katika mazingira ambayo hayataki ukweli, sisi ndio watu wema. Sisi ndugu zangu wote ndugu zenu waliotekwa, nataka niwahakikishie kwa jina la Mungu, dunia hii imeendelea sana, dunia imesogea sana hii. Kuna satellite angani, kuna simu. Hizi simu watu wa IT wanajua, hata vijana wa polisi wanaotumika, ina rekodi kila kitu, hata nyayo. Iko siku, iko walioteka hawa watu tutawaita na watatuambia ulimpeleka wapi Polepole. Hebu jiulize, katibu mwenezi wa CCM, a vetted officer, mtu ambaye umemfanya kuwa balozi. Balozi ni mwakilishi wa rais. Badala ya rais awe Kenya, awakilishe nchi yetu, awe Uganda, awe Rwanda, awe Burundi, awe Ujerumani. Unateua mtu mmoja ambaye unamwamini kwamba hiyo kazi ambayo ungeifanya wewe ataifanya kama wewe upo kwa niaba yako. Anatekwa, alafu husemi chochote. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Utasema hujui huu utekaji? Mtu ambaye wewe ulimwamini akafanyiwa vetting na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ukampitisha. Na haya mambo mnafikiri yataisha? Haya mambo mnafikiri yataisha? Muammar Gaddafi alikuwa na nguvu zote duniani. Watoto wake waliishi, wanamiliki vitu, wanaiba mali, walifungua vituo vya mafuta oil Libya, kila sehemu ya dunia hii. Walijenga mahoteli, hata ile ya Bahari Beach ni hoteli yao ya Muammar Gaddafi Consortium. Saddam Hussein, watoto wake wale wakina Uday na Qusay walikuwa wanaenda klabu, wakikukuta kijana, kwa lugha ya kisasa mnasema una kademu kazuri, anakunyang'anya, wanakufunga nyuma ya gari, pakoboha maboko igako gari nyuma, gari inaendeshwa, unaburuzwa kwenye rami, nyama zinaisha.
Mpaka mifupa inakatika, unaburuzwa. Lakini ilifika siku yao. Acheni kutesa watu, acheni kuumiza watu. Sisi tunataka haki, sisi tunataka ukweli, na hilo ndio omba watu wa Sirari mtunge mkono, mtunge mkono. Changieni chama chetu, changieni hiki chama hakina fedha, kichangieni. Ni mwanararusi shilingi 1000 kumweri, atafilisika kwa sababu ya shilingi 1000. Nani yuko hapa ambaye akitoa shilingi 1000 atafilisika kwa mwezi au 2000? Hata nyie askari mnahitaji ukombozi. Tuma mchango kwenye namba ya simu. Tunaelewana? Kila mwezi ili kazi ya ukombozi iendelee. Baba Askofu, juzi nilikuwa kanisani, mimi ni Msabato na nilifurahia mahubiri ya Wasabato. Iko hivi, Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye mali zote hizi ni za kwake, alituweka kwenye nchi nzuri sana, ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Akaipa chuma, akaipa makaa ya mawe, akaipa almasi, akaipa dhahabu, akatupa kila kitu. Mungu alituwekea hivyo vitu ili tuteseke? Alituwekea ili tuishi vizuri, tulale pazuri, tugendie gari njia. Hakuna mtu hapa ambaye hastahili kuendesha gari. Wala usinione mimi Heche ukafikiri mimi ni special. Unine nsomere ndaruge takasembe kwa miguu. Kembura haigule. Nimemwona Kembura hapo. Nyosha mkono. Kembura haigule. Tumesoma naye darasa moja. Chacho Mwitorobi wako wapi? Wale pale wakina Makuri. Tumesoma nao. Kwa hiyo hiki ni uthibitisho kwamba watoto wenu wakipata fursa ya elimu nzuri, wale kurara habibi na ringa kwa chini nyumba. Tunachohitaji ni watoto wako wapewe fursa sawa sawa. Unitatana alikuwa anajiweza akaile sekondari. Najua kuna watu wengi walikuwa na akili ambao wangepata fursa kama niliyopata kwa babangu, leo wangekuwa hapa na uwezo. Tunahitaji tubadilishe nchi hii. Hakuna mtu aliyeumbwa special, ili kila mtu agendie gari, ili kila mtu alale pazuri. Inawezekana. Singapore imewezekana, Tanzania inawezekana. Ni watu wachache, watu wachache, kakikundi, kagenge ndio kanakotuumiza, kanachukua utajiri wa nchi yetu, wanatuacha sisi tunakuwa frustrated, tunaishia kunywa pombe. Tutabadilisha hali hiyo. Tunaelewana vizuri? Sirari, mnanielewa? Tutabadilisha. Kama unavyoenda kanisani kutoa mchango, jipe jukumu la kuchangia chama hiki kila mwezi shilingi 1000, 2000, mwenye 10,000, jipe jukumu. Imukie namba ya simu andike. Andika namba ya chama hapo. Andika namba ya simu hapo ya chama. Nataka utume kutoka kwenye simu yako ili namba yako ibaki makao makuu, watakuwa na kutumia message kukukumbusha. Andika hapo, andika 0744 0744 maondikiri 44 69 69 0744 44 69 69. Tuma mchango wako kwenye chama. Imeandikwa Chadema HQ. Chadema, ukiona imeandika John Heche usitume. Sawa sawa. Chadema HQ. Kama una Tigo wewe tuma mitandao mingine. Kama una Airtel tuma mitandao mingine. Kila mtu achangie chama. Tunaelewana vizuri? Alafu tunyolia maguta, tunyolia magari, tupate nguvu, tushughulikie abantu bano. Tuwashughulikie. Tuwashughulikie. Wangapi wanasema tuwashughulikie? Nyosha, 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 nyosha. Wote. Wangapi wanasema wanataka Tundu Lissu aachiwe? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Askari, askari, hii usishushe, nyosha mkono. Wanaosema Lissu anaonewa aachiwe. Matumieni, hii ni kauli ya wananchi, wanasema hawataki hiyo kesi, ni ya uongo. Sawa sawa. Nikisema people, sema free Tundu Lissu. People. Sirari, mnaniudhi. Hey, Tundu Lissu. People! People!
Wananchi wanasema wanataka Lissu aachiwe. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Haya. Sasa mimi nawashukuru sana. Hera mtume kwenye namba ya simu. Lakini kuna wale ambao wamekuja wana hera hapa. Kabla utaratuma kusimu lazima uruhusie ya hano hii ili tena iwekwe. Sawa sawa? Haya. Haya, kunja ngumi sasa tuagane. Sasa yani nilitaka niongee masaa mawili na hayo numero inde nimekula saa nzima. Yeah, haya, koroga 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 koroga. Sirari twende people. Haitoshi, Sirari people. People. Haya, mwenyekiti, karibu na matukio yako.
Sasa tusiondoke hapa Sirari. Baada ya kuzindua mikutano tulifanya pale Kahama, walifanya mambo. Sasa msimwangushe makamo leo, tunataka tutoe tone tone, sawa sawa, alafu tuwaambie nyewe watu wa Kahama, sisi tuna dhahabu, tuna mpaka na kila kitu. Lakini kabla ya kuja kutoa na kumshika makamu mwenyekiti mkono, wamama wameandaa zawadi kwa makamo na wazee wameandaa zawadi kwa makamo. Kwa dakika chache, naomba wamama wako wapi walioandaa zawadi? Makamo usitoke hapa, tunataka upokee zawadi zako. Baada ya hapo utawashika mkono, watu watakuwa wanaleta tone tone. Tunataka tupige fimbo watu wa Kahama, sawa sawa, si ndio? Si tunapiga fimbo? Shikilie 1000 yako, 500 yako, 10,000 yako, ishikilie. Leta zawadi wa mama. Kuna anayezungumza? Haya, chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ametufikisha hapa wote. Jamani, mtoto wangu huyu John namuasa kabisa. John mtoto wangu, tulikutoa kwamba ufanye kazi ya wananchi. Utetee wanyonge, utetee wajane, utetee na yatima pia. Mungu wa mbinguni akubariki mtoto wangu. Na kuzawadia kikoi chekundu kama.
Haya, wamama, twende studio wakati huo. Ni nyingine kwa nyingine, nyekundu na nyingine, sawa. Kumbe viko vingi. Sawa sawa. Habari ndiyo hiyo. Sawa. Haya.
Sasa kwa wale watu mlioko mbali wale, hebu bana, wale wanaorekodi, huwa nawaambia baba yangu alikuwa na wanawake 7, hawaelewi. Wanasema danganye. Hii hapa ni chuma ya baba ndogo ya mwisho mwisho huko. Kabisa kabisa kabisa. Hawa ni mama zangu hawa, wote hawa ni mama zangu hawa. Na huyu ni mdogo wake baba. Na wengine hawa hapa. Hawa wote ni wadogo zake na baba yangu. Asanteni sana. Hii ilikuwa muhimu bana, iende huko duniani waseme nasema uongo.
Mshike hiyo kwamba ilikuwa chuma ya babake, sawa. Shika hiyo. Sawa sawa. Haya, asanteni, asanteni, asante chuma ya baba. Ongoza wenzako. Shangazi, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Wazee, tulete zawadi. Tunataka kila mtu aje hapa mbele. Andaa 500 yako, 1000 yako, 10,000 yako, hata laki tunapokea. Tunapokea mpaka za Kenya. We, najua hapa tunatumia pesa zote, si ndio? Wazee, changamka, changamka wazee. Sawa, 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 studio. Hiyo hiyo, hiyo hiyo itapigwa hiyo wakati watu wanashikilia 1000 yao, si ndio? Hiyo hiyo, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Msiondoke tone tone. Tunataka tumshike mkono kila mtu. Haya, wazee wameleta. Nenda huko sini. Sawa. Egorohe, eneta nenda ne egorohe. Wazee Wazee, anayetaka kuongea kwa wazee muongee. Haya, asante. Mwenyekiti wa kijiji mstaafu. Haya mzee.
Makamanda peoples. Hapa tunamkabidhi ndugu kijana wetu huyu ambaye tunamsifu kwa kazi anayoifanya. Kwanza tulimpa hapa ngao, alafu tukampa chogoo, kwamba sasa hivi ina maana kwamba ne esali kwa kutunela kule esenyi hai.
Umeelewa? Si umeelewa? Sali goko sasa. Haya mwenyekiti.
Asante sana. Kwa niaba ya wazee, tuna mambo matatu ambayo tumekuja nayo kwenye siku ya leo. Jambo la kwanza, tumekuja kumwasa na kumuomba kijana wetu na kumtia moyo kwamba kijana usiogope, kijana usiogope, saidia nchi, saidia nchi. Jambo la pili, tumekuletea kazawadi. Nafikiri kipindi kile tumekuja nyumbani tukakutanguliza pamoja na Mungu, tukakwambia kwamba uwe shujaa na moyo wa uhodari, chapa kazi, saidia Watanzania. Lakini vile vile, jambo la mwisho, tunakuombea heri na baraka kila unakotangulia na kila unapoondoka. Asanteni sana.
Hawa ndio wazee, sio wale niliona wamekaa kwenye vichaka kule, si ndio? Alafu wanasema wazee si wa koo 12. Hivi kuna wazee, kuna koo inakutana na koo nyingine kabisa wafanye mambo yao yale? Hamna. Haya. Asante, asante time, asante sana. Haya, sasa tunaenda tone tone. Asante. Ndio. Asante. Tunaomba, tunaenda, tunataka kila mwananchi wa Sirari adondoshe kakitu. Haya, mzee Bureti. Ngoja ngoja. Hawa wazee wanasema ametoka Musoma kwamba amekuja na pesa. Una shilingi ngapi?
Tataja. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kanda na mwenyekiti wa mkoa, tuna kikundi kinaitwa Tonetone Ambassador cha taifa. Kipindi chote ambacho chama kilifunga akaunti, tulikuwa tunaichangia makao makuu, tushachanga zaidi ya milioni 10. Na leo hii nakabidhi pesa ya kwa ajili ya baraza kuu shilingi milioni 2. Naomba nikabidhi.
Kianzio, kianzio, kianzio. Shilingi milioni 2 kwa ajili ya baraza kuu. Piga picha, piga picha, piga picha, piga picha. Haya. Unataka pesa ya baraza kuu tone tone, weka humu. Makamo, shika, shika. Shika watu walete. Studio, twende. Leta pesa, leta pesa. Ukiweka unasogea, ukiweka unasogea. Kila mtu. Usiende nyumbani hujaweka kitu. Leta, leta, leta. Sirari leta pesa, Sirari leta pesa. Sirari leta pesa. Wengine mnaweza kuweka humo, wengine wanaweza kuweka kule kwa chachaeshe pale. Leta pesa, leta pesa, tone tone. Tunataka baraza kuu la wananchi lifanyike tarehe 15 mwezi wa 9. Leta, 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 leta. Njoo taratibu, wewe usiumizane, hatuondoki hapa mpaka umefika hapa. Usiumizane. Wewe njoo taratibu tu. 1000, 2000, 500, 10,000.
Zipo. Ambao hawajaleta waje, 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 waje tumalize. Asante. Njoo, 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 njoo. Asante. Mungu akubariki sana. Asante. Haya. Tumemaliza. Haya, asante sana. Asanteni sana. Msiondoke mpaka wamalize wahesabu wawaambie ni shilingi ngapi. Ah, njoo, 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 njoo. Njoo. Wale ambao mko mbali njoo. Haya, asanteni sana.
Sirari, twende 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 twende. Twende twende twende. Ngoja ngoja ngoja, DJ kamata DJ. Ona, weka mkono juu namna hii tuone wote Sirari. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. DJ, kuna wimbo unaitwa Serebuka unao? Serebuka, serebuka, serebuka. Wakamana peoples. Naomba wale ambao hatujamaliza, ambao bado tunahitaji kuweka tone tone, tunaweza kuja DJ gusa twende. Serebuka, serebuka, wachia suri. Naomba njia tafadhali. Hii hapa. Twende kazi DJ achia kama una. Haya sasa sogea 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 twende. Wakati huu unaniandalia kama mbaya mbaya. Twende. Sogea wale ambao hatujaweka, sogea twende twende, bado tunaendelea. Hapo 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 hapo. Akina mama sijaona sijaona. Hey, kabiano kabiano. Cheza twende Sirari, twende kazi. Haya sasa. Twende twende. Hey, kabiano. Ay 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 ay. Andaa kama mbaya mbaya, andaa kama mbaya mbaya. Twende twende twende. Twende akina mama. Twende na vijana, twende. Hapo. Twende twende Sirari, piga kelele. Wewe. Twende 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 twende. Aya. Hapo sasa. Aya aya. Kamata kamata kamata. Ja. Kama mbaya mbaya. Acha hiyo, ngoja ngoja ngoja. Tunaimba wote. Kama mbaya mbaya. Acha iwe mbaya. DJ nitafutie basi kama mbaya mbaya Ruth Mando. Hapo sasa. Ona, hapo tucheze wote. Twende. Wewe, asante DJ kidogo. Kamati tendaji pamoja na viongozi wote wa matawi yanayounda kata ya Sirari, msiondoke, mbaki hapa muonane na Mheshimiwa Makima hapo kwenye jukwaa, njoo sasa hivi. Lakini pia kuna mama hapa mtu mzima amesema kuna mtu amempa mkoba huo amshikie. Kama unajua huko hapa mama yuko hapa na mkoba. Ona, tuimbe bana, tuimbe wote, sio? Kama mbaya mbaya. Hapo sasa. Asante DJ. Tangazo, kuna mtoto mdogo jana alipotea, la amepatikana, yuko ofisi ya kijiji cha Mpakani, wa kike. Kwa hiyo naomba kama unajua jirani yako labda au wewe uko hapa mwanao hajaonekana, ofisi ya kijiji cha Mpakani, tendaji area pale ukifika atakuelekeza. Sirari, asanteni. Twende DJ.
Unaje? Aha, wache iweje? Twende kazi. Wapi Mheshimiwa Peter? Twende. We. Acha Mungu wa. Twende. Asijasikia tena. Twende. Wacha iweje? Wapi Jaja Same? Ehe. Mabaya. Haya, haya, haya. Ngoja, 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 ngoja. Asante DJ. Asante DJ. Tuache au tuendelee? Sasa kabla hatujaendelea, kuna sisi Chadema ni watu wema sana. Kuna mtu alimwachia Mama Nyang'ana simu iko hapa, hajarudi kuichukua. Naomba yuko wapi? Afate hapa, aje hapa. Yaani sisi bana Chadema chochote, hata kama umedondosha pesa tukiona tunakwambia. Makamanda people. Tunaendelea. Acha mbaya eh? Haya sasa. Hai. Ngoja ngoja ngoja. Wa mwanangu mbona unyoshi mkono? Wewe twende twende, 1 2 3. Wewe. Hai. Wakati wa kamati tendaji ya kata pamoja na viongozi. Hai. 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 Ngoja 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 ngoja. DJ. Tangazo, kamati mwenyekiti wa vijana anaomba vijana wote wa Chadema msiondoke mje hapa kwa Mwalimu Makima. Lakini pia viongozi wa kamati tendaji ya kata pamoja na matawi wote mnahitajika hapa. Lakini pia
Ya, samahani jamani, viongozi walipaswa kulizungumzia hili kwa sababu ya ufinyu wa muda. Baraza la Vijana la Chadema Tanzania Bavicha tarehe 12 mwezi huu wa 8, wote nchi nzima mnaofahamu kwamba tarehe 12 ni maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kwa hivyo kitaifa Chadema tutafanyia Dodoma. Kwa hiyo vijana wote mnatakiwa mkoordinate pamoja na nani yuko hapa. Kuna mwenyekiti wa baraza la vijana yuko hapa Machira, nafikiri kama amewakumbusha. Alafu tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya wazee duniani. Kitaifa kichadema tutaadhimisha tarehe 1 wapi? Tarime. Kwa hiyo wazee wote mahali popote mlipo, hiyo ni habari njema, badala mngeipata gharama kwenda labda mikoa ya mbali. Hilo zoezi litafanyika hapa mkoani Mara, Tarime mjini. Mambo mengine tutaangaziana kwenye vikao, tukiwaalika kwenye vikao muwe mnakuja. Nayezungumza na nyinyi hapa, mimi ni muhusika wa kusafirisha abiria kutoka hapa kwenda Dodoma, Dar es Salaam, kwenda Moshi, kwenda Arusha, popote unapohitaji kwenda, unataka kwenda mpaka Katwe, unaniona. Hivyo basi ukiniona hapa jamani, na namna kujipatia kipato. Mimi sio chawa, mimi sio ombaomba, na namna yangu kujinafasi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Karibuni na kanisani. Mimi mchungaji na hudumu hapo bwana. Washirika wako hapa au vipi? Sibabaishane bwana.
ona ofisi yake iko pale kwa Zakaria pembeni, anasafirisha watu Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza. Kwa uhakika tangazo liko pale, ukiona uhakika. Tunaendelea na burudani wakati ambao tunaanua, sio? Haya, twende. Sindika, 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 sindika. Baada ya hiyo kapiano, kapiano, kapiano kama kapiano, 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 kapiano. Twende, twende. Wewe. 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 Twende. Wewe. Sindika, sindika, sindika. Sindika. Hapo sasa nione. Ah, jamani, sindika. Wapi mama Shani? Twende. Wewe, wewe. Hapo sasa twende.
Hiyo. Matajiri hoye! Matajiri piga kelele! Twende twende. Aya. Akina mama wa Chadema mpo? Sijaona vibe, sijaona vibe, sijaona vibe. Twende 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 twende. Hapo sijaona, sijaona, sijaona hapo. Hapo, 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 hapo. Wapi ndugu yangu tena? Twende. DJ, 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 DJ. DJ. Vijana mpo? Ama piano vipi? Ligonge moja eh? E bana, kwa sababu vijana pia ni sehemu yetu na mimi kiongozi wa vijana, nikumbuke hiyo.
DJ, DJ. Tunaomba wimbo wa Roma, asante, teremsha bunduki, au sio? Au sio? Haya wote. Haya, DJ drop it. Afande. Haya sasa tutulie, DJ, DJ.
Asanteni sana wananchi, naomba kuwatangazia kiasi ambacho kimepatikana na naomba niwashukuru kwa niaba ya kamati kuu ya Chadema. Naomba niwashukuru kwamba tumepata shilingi 2,571,900. Asanteni sana. Hiyo ni keshi. Hiyo ni keshi. Usisahau kuweka kwenye ile namba ambayo umetajiwa na makao mwenyekiti. Weka 500, asubuhi weka 500, mchana weka 500, jioni weka tena 500. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Weka mziki.
Situpige mabomu Chadema ni serikali ijayo.